Rais William Ruto ametetea mpango wa serikali wa maendeleo kasi thamani ya shilingi trilioni 5, akisema kuwa ukuaji wa taifa unategemea uwekezaji wa makusudi wa sekta ya umma na binafsi unaoendana na vipaumbele vya taifa. Hata hivyo, mpango huo unakabiliwa na ukosoaji mkali kutoka kwa wadadisi ambao wanasema kuongezeka kwa deni la umma na wito wa uwazi ni jambo ambalo limekosekana. Mwandishi wetu Mike Kagongo ana mengi zaidi.
Rais William Ruto sasa anasema Kenya itaweza tu kufikia malengo yake ya maendeleo ya haraka ya shilingi trilioni 5 kwa kuunga mkono uwekezaji unaochochea ukuaji wa viwanda na kutoa faida za muda mrefu kwa uchumi.
Yes, you can shake hands and exchange.
Akizungumza saa chache baada ya baraza la mawaziri kuidhinisha rasmi kuanzishwa kwa hazina ya kitaifa ya miundombinu pamoja na ile ya ustawi wa taifa, rais amesema ushirikiano na sekta binafsi ni muhimu katika kuhakikisha maendeleo, huku akipunguza shinikizo kwa fedha za umma.
In this context, allow me to situate today's project within our broader 5 trillion bold national ambition to take Kenya to a first world economy, which we have unveiled as a deliberate pathway to achieving Kenya's economic freedom.
It deserves a bigger clap than that.
Alikuwa akizungumza hapa jijini Nairobi wakati wa kutiwa saini kwa mkataba wa shilingi bilioni 32 kati ya Bamburi Cement PLC na kampuni ya China Sinoma CBMI Construction kwa ajili ya ujenzi wa laini mpya ya uzalishaji wa klinka huko Matuga, kaunti ya Kwale. Mradi huo unatarajiwa kuongeza uwezo wa uzalishaji viwandani, kusaidia miradi ya miundombinu ikiwemo mpango wa makazi nafuu, kubuni ajira na kuimarisha minyororo ya ugavi wa ndani eneo la Pwani.
The government of Kenya therefore views today's investment not only through the lens of capacity expansion, but also as an opportunity to embed cleaner, more efficient, and low-carbon production technologies.
And if we all answer these questions, I can tell you we'll create 100,000 jobs overnight. So the point is the broader vision we have, the policies we have, and we have now the energy.
Hata hivyo, mpango huo mkubwa wa maendeleo pia umekosolewa na baadhi ya viongozi wanaodai kuwa Kenya imekopa karibu shilingi trilioni 4 za deni jipya tangu Agosti mwaka 2022, wakisema kiwango hicho kinapaswa kuwa kinaonekana wazi katika miradi halisi ya maendeleo kote nchini.
Before we launch a 5 trillion fund, can we, the government, first of all, come and face Kenyans the way I'm facing Kenyans today? Wakuje waseme, tumekopa hii 4 trillion, tulijenga hii barabara, tukajenga hii darasa. Wakenya wakiona 4 trillion imetumika vizuri, sasa tuende mbele.
Huku deni la umma likikaribia shilingi trilioni 13, wakosoaji sasa wanatoa wito wa uwazi, uwajibikaji na ushirikishwaji wa wananchi kabla ya kuanzishwa kwa mifumo mipya ya ufadhili.
So what we are doing is to run away from ile debt. Already Kenya iko na deni ya inaenda kufika 13 trillion. Tumeona hiyo deni imeenda juu sana. Tunatengeneza kikapu ingine hapa ya deni ingine. Na hiyo deni, hiyo NIF actually to me is National Irregular Debt Fund.
Wakati serikali ikiendelea kusukuma ajenda yake ya maendeleo ya haraka, mustakabali wa mpango wa shilingi trilioni 5 unategemea iwapo utaweza kuleta ukuaji wa uchumi, huku ukiwahakikishia Wakenya kuwa fedha za umma zinasimamiwa kwa uwajibikaji. Mike Kaguongo, TV47.